Amegawanyika katika makundi mawili, na makundi mawili hayo Yesu ameyagawa. Kundi la kwanza ameliita mbuzi, kundi la pili ameliita kondoo. Kondoo wanamwakilisha Yesu Kristo. Kondoo wanawakilisha watakatifu, wanawakilisha wale wafuasi wa Kristo wa kweli. Lakini mbuzi ni wale watu ambao wamekubali kuenenda na tamaa za ulimwengu, kuenenda na ulimwengu unavyokwenda. Yaani wao itokee fashion fulani wanaibeba, itokee fashion ya mawigi wanabeba, itokee fashion ya suruali wanabeba, itokee fashion ya kuimba mziki wanabeba, itokee fashion ya kuongea wanabeba, itokee fashion ya mambo mbalimbali, kusuka vijana wanabeba, vyote vilivyomo katika dunia ndani yake wao wanabeba. Hawajakubali kujikana dunia hii, hawajakubali kujitenga na dunia hii. Kanisa la Mungu la kweli haliko kwenye dhehebu, na ukipewa pesa ulitafute kanisa la Mungu kwenye madhehebu hutolipata. Kristo hana ugomvi na madhehebu. Unajua watu wanamgombanisha Yesu na madhehebu, lakini Yesu aliacha kanisa moja tu duniani. Kanisa la kweli ni moja tu duniani, na ndilo analolitaka na ndilo atakuja kuwachukua, lililovaa tabia ya Yesu, na ndilo limevaa tabia ya yule kondoo, limevaa tabia. Kanisa ni moja tu, hakuna makanisa. Wengine wanasema kwamba unajua kwa njia za kwenda mbinguni zipo nyingi. Unaweza ukawa MTAG lakini kwa sababu unaenda mbinguni utafika mbinguni. Unaweza ukawa EAGT kwa sababu unaenda mbinguni unaenda mbinguni, kwa sababu tunamwamini Yesu huyo huyo mmoja, njia tofauti tofauti. Mimi ni MKKT, oh, njia mimi namwamini Yesu Kristo, kwa hiyo tutakutana kwa Baba. Njia ni tofauti. Mwingine tunamwamini, mimi ni Mwangilikana, ni njia hiyo hiyo, namwamini Yesu Kristo, tutaenda mbinguni. Njia ni hiyo hiyo, tutakutania mbinguni. Napenda nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo mlipo marafiki zangu, mnaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mungu azidi kuwabariki sana. Ni mimi mwinjilisti Pascal Cassian niliyepo katika nchi ya Tanzania, na ninashukuru sana wakina mama na wakina baba ambao wameendelea kushikamana pamoja nami. Kumbuka tu ujumbe ambao Bwana amenipa nipate kukuambia kwamba katika nyakati za mwisho tumekaribia nyumbani. Habari ni kwamba tumekaribia nyumbani. Mwambie jirani yako ya kwamba tumekaribia nyumbani. Mwambie mume wako asiache kuendelea na safari ya kwamba tumekaribia nyumbani. Mwambie ndugu yako tumekaribia nyumbani, maana majira yote ambayo Kristo aliyazungumza kabla hajapaa kwenda mbinguni yote yanajionyesha ya kwamba yuko mlangoni kuja kutuchukua kutupeleka kwa ufalme wake. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kuchangia huduma hii ya ujenzi wa madhabahu. Kumbuka niseme tu kwamba bado sana tuna uhitaji mkubwa wa kufanikisha zoezi hili. Ni takribani milioni 8, tumeshuka sana kwenye 7 au 5. Tumejibana sana katika ujenzi wa hii madhabahu. Kwa hiyo nguvu kubwa tunahitaji kwako wewe mwenyewe ambaye unanitazama hapo. Nataka tu nikwambie kwamba rafiki yangu, kumbuka katika sehemu ambapo Mungu amesema tuweze kumjaribu ni katika kutoa. Kama unataka kumuona Mungu katika kutoa, na unapotoa, nimefundisha toa mahara sahihi, usije kutoa mahara ambako hakuko sahihi. Sikia, nataka nikwambie kwamba kupitia namba hizo ambazo zinapita hapo ndio namba za changizo katika huduma yangu hii, na Mungu akubariki sana. Una uweza wa kuamua kabla parapanda haijalia ukamtumikia Mungu kwa mali zako. Kumbuka ya kwamba kuonako watu wamebarikiwa pesa. Nikiongea hivi ninaona kuna wakina mama, kuna wakina dada, kuna vijana, kuna wakina baba. Mungu amewajalia baraka, Mungu amewapa uzima na afya. Sasa iweje ushindwe kushikamana katika huduma hii? Mtumikie Mungu ili siku parapanda itakapolia usije ukakosa cha kusema, cha kuonyesha. Tumikie Mungu. Kumbuka, unapofanya hivyo unaungana na huduma. Wanapobarikiwa, wanapohubiliwa, ili madhabahu itaenda kuendelea kuleta masomo haya ambayo yameendelea kubadilisha watu wengi ulimwenguni.
Watu wengi wameanza kuokolewa na huduma hii, watu wanazidi kutiririka. Na kingine, usiache kushare link hii wakati ambapo unapomaliza ama wakati tunaendelea kuzungumza hivi, chukua link hii, sambaza. Unaposambaza uweze kujua ni wangapi ambao wataenda kuokolewa kupitia masomo haya, na watu wengi ambao wamepata linki hizi wamezidi kuokolewa, wamezidi kufunguliwa. Kwa hiyo na wewe fanya hivyo ili kusudi umtumikie Bwana hata kwa njia hiyo, na usiache kuniombea, maana vita ni vikali katika kusimama katika nyakati za mwisho. Kusimama katika injili hii ni ngumu, lakini lazima tusimame kwa ajili ya watu wapate kuokolewa. Rafiki yangu, nataka nikwambie tu kwamba nimekuwa kimya kidogo ni kutokana na mashambulizi makali ya mwovu shetani, lakini tunamwamini Mungu. Ratiba yetu ya kupandisha masomo kila siku kila siku inaendelea. Usiache kutembelea kwenye hii channel kila siku unapokucha, kutakuwa na masomo mapya. Tumemshukuru Mungu, tulikuwa na changizo la kununua mashine. Tumefanikiwa kununua mashine na masomo yetu sasa hivi hatupate shida tena. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, Mungu akubariki. Kwa ndio maana sasa hivi tuko kwenye somo, kwenye changizo ambalo linakwenda kuijenga madhabahu. Madhabahu ina maana tutatoka humu, tutakuwa na sehemu ambapo ni special kwa ajili ya, itawekwa wakfu kwa ajili ya Mungu peke yake, kwa ajili ya injili peke yake, kwa ajili ya mafundisho peke yake, kwa ajili ya mambo haya mazito tunayozungumza. Kumbuka humu ndani kuna changanyikana na vitu vingi katika hii studio, tunachanganyikana vitu vingi katika TV online hii, tunachanganyikana vitu vingi. Kwa hiyo naamini ya kwamba kupitia humu hatuwezi kusema kwamba no special. Kwa hiyo tunataka tuende kwenye madhabahu special kwa ajili ya hii kazi na utume ambao Bwana ndo ameniambia. Lengo kubwa ni kwamba ni kuambia watu tumekaribia nyumbani. Funika macho yako sasa tupate kwenda kuomba tunapoelekea katika somo letu la siku ya leo. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye mbingu na nchi, ninakushukuru kwa sababu umetupa tena neema, mimi na msikilizaji na mtazamaji wangu, ili tusifunze, tupate kukuelewa na tujiandae kwa ajili ya ufalme wako. Nguvu sina, maarifa sina, sina akili maarifa ambayo naweza nikayasema kwa akili zangu mtu akapata kuelewa, isipokuwa ninaamini kupitia wewe neno lako litaeleweka kwa watu wako. Nitumie kama chombo chako tu kinachoweza kupaza sauti katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo natamani nikuambie somo ambalo Bwana amenipatia. Ujumbe ambao Bwana amenipatia ni ujumbe ambao utakufanya uweze kutafakari kabla parapanda ajalia. Kumbuka ujumbe tu ambao Bwana amekuwa akinipa ni kukuandaa utoke usingizini, ugeuke, maana mfalme wa wafalme anakuja. Katika siku ya leo somo letu limejenga swali: je, wewe ni mbuzi au ni kondoo? Unaweza ukajiuliza swali, mtumishi anatutukana sisi kwamba leo imekuwaje? Lakini swali ambalo nataka nikuulize leo, wewe ni mbuzi au ni kondoo? Biblia inatuita duniani ni mbuzi na kondoo. Duniani wanadamu, Biblia inawaita kuna mbuzi na kondoo. Lakini katikati ya wanyama hao wawili, mmoja ametumika kwa lugha ya watakatifu na mmoja ametumika kwa lugha ya waasi, ambaye ndio mbuzi. Sasa swali, wewe ni mbuzi au ni kondoo? Katika kitabu cha Mathayo 21 na ule mstari wa 31, maandiko matakatifu yanasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote yatakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Hata Waweka kondoo katika mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kuume, wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko katika mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, mlisini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Mstari wa 35, kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninyweshea maji, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni nini tulipokuona ukiwa na njaa tukakulisha, au ukawa na kiu tukakunywesha? Tena ni lini ulipokuona na ukiwa mgeni tukakukaribisha, au tukiwa uchi tukakuvika? Ni lini mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri ndivyo mtendavyo kisha mmojawapo mtendavyo mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo ndio watendea mimi. Yesu atakapokuja, parapanda itakapolia katika siku ya mwisho, Biblia inaeleza Yesu atakapokuja duniani anatakuta makundi mawili. Watu watakuwa wamegawanyika katika makundi mawili, na makundi mawili hayo Yesu ameyagawa. Kundi la kwanza ameliita mbuzi, kundi la pili ameliita kondoo. Kondoo wanamwakilisha Yesu Kristo. Kondoo wanawakilisha watakatifu, wanawakilisha wale wafuasi wa Kristo wa kweli, waamini katika kweli ya Kristo, waabuduo katika roho na kweli. Kondoo wamewakilisha watakatifu wa Bwana walioamua kuikana dunia hii, walioamua kukubali kuonekana wajinga, walioamua kuonekana ya kwamba ni washamba katika dunia hii ya mwisho. Kondoo wanawakilisha wale watu ambao wamekubali kuonekana washamba katika mavazi, wamekubali kuonekana watu ambao wamepitwa na wakati hata katika mapambo ya ulimwengu. Ni wale ambao wataonekana ya kwamba hawa wamepitwa na wakati, hawaendi na wakati. Ni wale ambao Bwana amewaita kondoo, ndio wanaowakilisha katika lugha hiyo. Lakini mbuzi ni wale watu ambao wamekubali kuenenda na tamaa za ulimwengu, kuenenda na ulimwengu unavyokwenda. Yani wao itokee fashion fulani wanaibeba, itokee fashion ya mawigi wanabeba, itokee fashion ya suruali wanabeba, itokee fashion ya kuimba mziki wanabeba, itokee fashion ya kuongea wanabeba, itokee fashion ya mambo mbalimbali, kusuka vijana wanabeba, vyote vilivyomo katika dunia ndani yake wao wanabeba. Hawajakubali kujikana dunia hii, hawajakubali kujitenga na dunia hii, ndio wanafananishwa kama mbuzi. Swali katika siku ya leo, sijajua katika imani yako huenda umefikiri ya kwamba wale ambao Yesu atakuja kuwachukua katika ulimwengu huu ni wale watu walio kwenye dhehebu fulani, ni wale watu walio kwenye dini fulani, dini ya mababu, dini ya wazee, dini maarufu, dini kubwa, dini ndogo ndogo, dini ya kufanya kitu fulani. Huenda ni kwamba akili yako inawaza hivyo, lakini Yesu atakapokuja katika utukufu wake, Biblia inasema atakuta makundi mawili, na makundi mawili hayo yapo toka Agano la Kale, na kazi ya Kristo, pamoja na kwamba alipopaa kwenda mbinguni, kazi aliyoiacha duniani hapa ni ya kuyatenganisha makundi mawili, na Bwana analiandaa kundi lake na shetani naye anaandaa kundi lake. Nataka nikwambie, sijajua wewe uko katika kundi gani, na ngoja nikwambie, siku hiyo ambapo mfalme wa wafalme anakuja kuhukumu dunia hii, nataka nikwambie, Wale ambao wanadhani ya kwamba wataokolewa kwa sababu ya dini yao, wataokolewa kwa sababu wanasali siku fulani, wanasali siku fulani, wanasali siku fulani, wanaomba fulani, wananena kwa lugha, wanadhani hivyo. Sikiliza nikwambie, ugomvi wa Mungu sio madhehebu. Bwana anaandaa watu makundi mawili, na kundi sio dhehebu. Bwana siku hiyo hatoita madhehebu. Siku hiyo hatataja kwamba wewe labda wewe misopisti sijui njoni hapa, labda wewe ni TAG njoni hapa, ndio nyinyi wanangu, labda wewe ni AGT njoni hapa, labda wewe ni KKT njoni hapa, labda wewe ni Msabato njoni hapa, labda wewe ni Mwanglikana njoo hapa, leo ni Roman Catholic njoo hapa. Sikiliza, Biblia inasema atakapokuja mfalme wa wafalme atakuja kugawa makundi mawili, atakuta makundi mawili, na katika hayo makundi mawili moja wapo ndiyo atakalolichukua. Ni kundi ambalo liko linawakilisha kondoo, na tabia ya kondoo nadhani unaielewa. Kondoo yeye hata kama anakwenda kuchinjwa, yeye anakubali. Hata kama anapelekwa mahala sio njema, yeye anakubali. Ni mpole, anamwakilisha Kristo, ani mpole, anasimamia tu haki, anasimamia haki, sio mbishi. Nataka nikwambie, hatokuja kuokoa dhehebu, hatokuja kuokoa kanisa lolote, hatokuja kuokoa yani kwamba hili ni dhehebu langu. Bwana hatokuja kuita watu walioko kwenye madhehebu. Haya madhehebu ni ya kwetu, ni ya kwetu. Kuna watu wanadhania kwamba kwa sababu mimi dini yangu ni kubwa, labda ni Roman Catholic. Sikiliza, Bwana hatokuja kuokoa kwa sababu ya Roman Catholic. Sikiliza, Bwana hatokuja kwa sababu dini yangu ni ya Jumamosi, labda ambayo ni Sabato. Bwana hatokuja kuokoa kwa sababu mimi ni MTAG. Bwana hatokuja kwa sababu mimi ni EAGT. Bwana hatokuja kwa sababu mimi dini yangu ni ya Buza. Bwana hatokuja kwa sababu kuokoa kwa sababu dini yangu mimi labda ni KKT, dini kubwa, ni dini ambayo ndani yake kuna watu wengi. Bwana hatokuja kuangalia watu. Bwana hatoangalia uchache wa watu. Bwana atakuja kuchukua wale ambao ni kondoo, wale ambao anasema kwamba kondoo ataweka kwenye mkono wake wa kuume, ambao ni mkono wa Baba, mkono wa watu ambao wameamua kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, wameamua kumfuata, wameamua kujikana. Haji kuokoa dhehebu, haji kuokoa watu fulani fulani, anakuja kuokoa watu waliokubali utakatifu na misingi yake, wamekubali tabia ya Kristo, tabia ya Yesu, tabia ya Mwokozi Yesu ya Biblia ambayo anaielekeza katika neno lake. Kristo hana ugomvi na madhehebu. Unajua watu wanamgombanisha Yesu na madhehebu, lakini Yesu aliacha kanisa moja tu duniani. Kanisa la kweli ni moja tu duniani, na ndilo analolitaka na ndilo atakuja kuwachukua, lililovaa tabia ya Yesu, na ndilo limevaa tabia ya yule kondoo, limevaa tabia. Kanisa ni moja tu. Hakuna makanisa. Wengine wanasema kwamba unajua kwa njia ya kwenda mbinguni zipo nyingi. Unaweza ukawa MTAG lakini kwa sababu unaenda mbinguni utafika mbinguni. Unaweza ukawa EAGT kwa sababu unaenda mbinguni unaenda mbinguni, kwa sababu tunamwamini Yesu huyo huyo mmoja. Njia tofauti tofauti. Mimi ni MKKT, njia mimi namwamini Yesu Kristo, kwa hiyo tutakutana kwa Baba. Njia ni tofauti. Mwingine tunamwamini, mimi ni Mwanglikana, ni njia hiyo hiyo, namwamini Yesu Kristo, tutaenda mbinguni. Njia ni Hiyo hiyo tutakutania mbinguni. Mwingine anamwamini huyu ni msabato, anamwamini huyu kwa sababu njia ni hiyo hiyo, anamwamini Yesu Kristo, tutakutana mbinguni. Mwingine anasema ni mwenye FPTC, anasema kwa sababu njia ni hiyo hiyo, namwamini Yesu Kristo, kwa hiyo tutakutana mbinguni. Mwingine anasema mimi ni MAC kwa sababu AIC ni kanisa fulani fulani, na ndio maana mimi nasali hilo kanisa la babu yangu, ni kwa sababu hiyo namwamini Yesu Kristo, tutakutana mbinguni. Nataka nikwambie kwamba Bwana atakapokuja, lipo kanisa lake moja ambalo lina tabia ya Yesu, lina tabia ya mwana kondoo, ambalo ndilo atakalokuja kuliokoa katikati ya kuunganika katika kondoo na mbuzi. Na anachohitaji kuja kuokoa ni ile kondoo, watu wenye tabia ya mwana kondoo, watu wenye tabia ya Yesu Kristo. Hataki kuja kuokoa katika watu walioiga tabia ya mbuzi, tabia ya mbuzi. Anaonywa tabia mbuzi. Unajua sisi wachungaji ambao tulikuwa tunachunga, ukiwa unachunga mbuzi na kondoo, kama mbuzi ndiye anayeweza kukuletea shida moyoni mwako, unaweza ukarusha mawe mpaka ukachanganyikiwa, maana unamwelekeza mbuzi usiende kule, utashangaa kisha chomoka hapo. Unaona yuko shambani anakula mahindi pale, utakimbia, ameshakula mahindi ya watu, utajikuta una kesi sio za kawaida. Lakini Bwana anasema lazima atakao kuja kuwaokoa watakuwa wamejitenga na tabia za mbuzi, tabia za uasi ambazo Yesu anasema lazima kwamba tujitenge nazo, tuingie katika tabia za mwana kondoo, ambapo ndo sura na tabia ya Kristo. Watu wanadhania hivyo. Kwa hiyo kwamba tuna njia nyingi na watu ndio yani unajua shetani ametafuta kauli mbiu za ajabu. Wanaambizana kwamba unajua mimi ni MKKT, mimi ni MAGT, mimi ni MTAG, mimi ni kwa hiyo wote sisi tunaelekea mbinguni. Sikiliza, tunaye Yesu aliacha kanisa moja lenye sura moja. Anaposema Yesu anakuja kuliokoa kanisa, anakuja kulichukua kanisa, hivi unaelewa maana ya kanisa ni nini? Kanisa aliloliacha Yesu ni moja, na hilo kanisa halipatikani sijui mahala fulani fulani tu. Hilo kanisa lipo dunia nzima. Unajua, ngoja nikwambie, ukichukua hatua ya kutafuta kanisa la Mungu kwa lugha ya dhehebu, hutolipata kanisa la Mungu la kweli. Na leo nataka nikwambie wewe mchungaji, na leo nataka nikwambie wewe mwimbaji, na leo nataka nikwambie wewe unayetazama, kanisa la Mungu haliko katika dhehebu. Kanisa la Mungu sio dhehebu. Tabia anachozungumza kanisa ni tabia ya Kristo, ni mkusanyiko wa waamini ambao wanaamini katika umoja, katika tabia ya Kristo, katika maelekezo ya Biblia, katika ibada za pamoja, katika mtazamo mmoja, katika kuimba aina moja, katika kuabudu aina moja. Kila kitu, tabia zinaungana, zinafanana, hizo hizo. Ndio Yesu aliacha kanisa hilo. Lakini leo wewe umechagua. Kuna watu wameoana, huyu ni MKKT, huyu ni MAGT. Halafu anasema unamjua, ili sisi ili mradi tu kwamba tunaenda mbinguni. Mke wangu ana njia nyingine na yeye anamwamini Yesu, na mimi mme wangu ana njia nyingine, tunamwamini Yesu Kristo, tutakutana mbinguni. Nataka nikwambie, Mungu hakuacha kanisa hilo. Nilifundisha fundisho ni kwamba nyinyi ni wapagani wote, hamjaamini wote. Lazima uelewe misingi ya kanisa ambalo Yesu ameliacha, na ndio anayekuja kulichukua kanisa. Na watu wamekuwa watu wa kuwadanganya watu. Yesu anakuja kulichukua kanisa, mfunge na kuomba kuchukua kanisa. Unachukua kanisa kufunga na kuomba wakati mko imani tofauti. Wengine wanasema mtumishi usiseme madhehebu ya watu, usimseme mtumishi wa Bwana, usiwaseme watumishi wa Bwana wapi ambao wamekataa kufuata sifa ya mwana kondoo. Na shetani anawatumia watu, oh, hubiri Yesu, mhubiri Yesu tu, usiseme. Sikiliza, tunatambua kabisa kwamba ni kweli tunamhubiri Yesu, lakini tunaposema kwamba huyu si wa kwetu, hili sio kanisa.
Tunapozungumza hili ni kanisa la uongo, Yesu ametupa picha ya kusema hili sio kanisa la ukweli, hili ni kanisa la uongo. Ndio maana tunapawa. Acha kuzungumza kwamba unajua kwa sababu wewe huko ni MKKT, mimi ni MAGT, mimi ni Mlutheran, mimi ni PFTC, mimi ni Msabato, mimi ni MAC. Kwa hiyo sisi wote tunamwamini Kristo, njia yetu ni moja. Hakuna Biblia hiyo, hakuna propaganda za shetani. Tokeni hapa nyinyi wote. Ni waongo wachungaji kama hao, wamedanganya watu. Njia ya Kristo ya kuingia mbinguni ni moja tu. Ameacha kanisa moja ambalo anakuja kulichukua. Ngoja nikuelekeze hapa kidogo, labda utanielewa. Hilo kanisa ambalo anakuja kulichukua Kristo lenye sifa ya mwana kondoo, halina sifa ya mbuzi. Katika Waefeso 4 ni kianzia mstari wa 3 inasema hivi: fanyeni bidii ya kuhifadhi umoja uletwao na Roho kwa kuzingatia amani iliyo kati yenu. Anawaambia wanafunzi, analiambia kanisa, anakuambia wewe mama, cha kwanza kinachoonyesha hili ni kanisa, lazima liwe na sifa yenye umoja katika Roho. Anaposema umoja katika Roho, ndani ya Roho kwanza, maana yake ndani ya Roho nini kilichopo? Kama mnaamini katika kanisa la Bwana linaamini kupitia jina la Yesu, hiyo ni sifa ya kwanza. Kanisa la Kristo linaamini ya kwamba ubatizo ni mmoja. Wanabatizwaje? Kanisa la Mungu linaamini katika Roho kwanza. Amesema katika Roho kwanza, umoja katika Roho. Hilo ndio kanisa. Kanisa sio jengo, kanisa sio title, kanisa sio dhehebu. Nataka unielewe leo. Unaweza usinielewe. Haya masomo ninayofundisha haya sio ya kwamba utapokea muujiza, pokea kuinuliwa, pokea kwenda magari. Tunazungumza habari ya injili ya milele. Sizungumzi injili ya kukubariki hapa leo. Injili ya milele ya malaika, Ufunuo 14 na ule mstari wa 6. Injili ya malaika watatu. Injili ya milele. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana ufalme wa mbinguni umefika. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Hiyo ndio injili ya milele. Muda tulionao ni kurudi katika kanisa la kweli ambalo Kristo anakuja kulichukua. Sasa ndio maana nimekuuliza, wewe ni kondoo? Na anaposema kwamba anakuja kuchukua kanisa, kanisa lenyewe lina sifa hii. Ndio nimekwambia kanisa la Mungu la kweli haliko kwenye dhehebu. Na ukipewa pesa ulitafute kanisa la Mungu kwenye madhehebu, hutolipata mpaka unakufa, ulipate. Labda nikuulize swali, kama unaamini kwamba kanisa la Mungu liko kwenye madhehebu, sasa nikuulize swali, kanisa la TAG liko Marekani? Mitaa yote imezagaa. Kuna mitaa mingine unaweza ukakuta kanisa halipo la TAG, halipo. Ina maana wale watu wa Marekani kama ni TAG tu, kama ndio sifa kama hiyo, watu wa Marekani ambapo wanaabudu hapo hakuna kanisa la TAG. Nakupa tu mfano. Kama ukisema kwamba kanisa Mungu yuko katika kanisa la TAG, title ya dhehebu, nimekupa tu mfano, au kanisa la Wasabato au kanisa la FPTC au KKT. Kuna mahala pengine nchi zingine hakuna hayo makanisa. Huyo mchungaji wako, huyo nabii wako hayupo. Sasa ina maana kule ambako halipo, je, haingii mbinguni? Hatonyakuliwa? Kama huyo Mungu wako yeye anapatikana tu Tanzania, ndio kanisa hilo limeanzishwa hapo. Ndio maana nasema kanisa la ufalme la Mungu Baba, kanisa la ufalme wa Mungu Baba, kanisa la kweli la Kristo. Kila mmoja ameandika la kwake, kila mmoja anaandika title ya kwake. Waongo!
Mungu hayuko katika madhehebu, Mungu hayuko katika title. Kanisa siyo madhehebu, kanisa siyo title. Kwa maana title ya kanisa inaanzishwa na mtu, lakini kanisa lilianzishwa na Kristo mwenyewe, na akaliacha kanisa lenyewe kwa mitume. Anasema, ngoja nikusomee. Fanyeni bidii katika kuhifadhi umoja uletwao na Roho. Uletwao na nini? Na Roho. Sio na akili zetu, uletwao na Roho. Sasa sikiliza, kanisa lilianzishwa pale. Yesu anataka kupaa kwenda mbinguni, akawaambia wanafunzi, msiondoke Yerusalemu mpaka niwaagizie Roho nini? Msaidizi. Kanisa linaanza kutengenezewa nguvu sasa. Sasa angalia, Roho Mtakatifu ana kazi gani? Alipokuja kushuka siku ya Pentekoste, wale wakaanza kunena kwa lugha. Waliokuwa Wasukuma wakasikia pale, waliokuwa Wachaga wakasikia pale, waliokuwa Wayahudi wakasikia pale, waliokuwa Wayunani wakasikia pale, waliokuwa Warumi wakasikia pale, Wachina wakasikia pale. Kila mtu akasikia lugha ambayo anaitambua, akasikia injili kwa lugha anayoitambua. Sasa sikiliza nikueleze kitu. Kulikuwa na faida ya yule Roho wa Mungu. Na ndio maana yule Roho alikuwa na kazi. Wakatawanyika, hawakuruhusiwa kutawanyika. Roho Mtakatifu alikuwa na kazi ya kuwapatia lugha wasizoweza kuziongea. Kwa mfano, kama mimi ni Msukuma, lakini ninahitaji kwenda kuipeleka injili Uchinani kwa Wachina. Wachina wanaongea hi ha ha shom kom chen sin shom wan chin gang wan sin sin kom sin sin hizo. Maana yake ni kwamba nikienda kuambia habari ya kuhubiri habari za Yesu naongea Kisukuma au Kiswahili, hawanielewi. Kazi ya Roho Mtakatifu ya kwanza iliyofanyika pale, nataka nikueleweshe. Hiyo ndio maana ya kanisa. Maana yake Roho wa Bwana akawamwagia wanafunzi nguvu ya kutambua lugha ambayo hakuzaliwa nayo. Moja, kama ni Mchina, mimi ni Msukuma, unashangaa roho iliingia ya Kichina ndani. Ninaanza kuongea mimi ni Msukuma, nashangaa napiga injili inaendelea. Kama ni Kifaransa pale napiga Kifaransa. Yesu anamuelewa Wafaransa, lakini anayehubiri sio Mfaransa na hajajifunza. Roho Mtakatifu alishuka pale. Sasa sikiliza nikwambie kitu kingine. Maana yake sasa nikwambie. Sasa kazi ya yule Roho, umoja wa Roho, wanafunzi wakatawanyika, lakini hawakupishana kwenye mafundisho. Yohana akaenda labda sehemu fulani. Ni sawa sawa, nakupa mfano, kuna mikoa hapa Tanzania. Sasa tumetawanyikia hapa, tulikuwa tumekusanyikia hapa, Roho alishukia labda Dar es Salaam hapa. Alafu yule Roho ametushukia Dar es Salaam kwa pamoja. Sasa tukatawanyika. Yohana akaenda Mbeya, Petro akaenda Ulaya, labda Matayo akaenda labda Mwanza. Sasa sikiliza, pamoja na kwamba huyu Matayo yeye ni Mkikuyu, sasa ameenda kule, cha kwanza ana nguvu ya Roho Mtakatifu, anakijua kila alichozaliwa nayo, tabia aliyozaliwa nayo ya Kikuyu na lugha, lakini anaenda kwa Wasukuma, anaenda kuhubiri Kisukuma automatically na watu watamsikia. Alafu baada ya pale atahubiri injili ile ile yenye mipaka ile ile yenye tafsiri ile ile kama anayohubiri Matayo, labda Petro kule wapi? Kule Mbeya. Tafsiri ya fungu moja atakavyo tafsiri nani? Petro kule Mbeya, na tafsiri atakapolisema lile lile neno ndivyo vile vile atatafsiri kule Mwanza. Litakuwa na tafsiri moja, kwa maana umoja umeingiwa, yule Roho aliwaingia ndani akawatengenezea umoja na tafsiri moja na sura moja na maelewano mamoja, japo kuwa walikuwa mbali mbali. Kwa ndo maana huoni tafsiri za Biblia zinachengana. Na ndio maana Biblia, unapoisoma Biblia ili uelewe kwamba umoja wa Roho unamaanishwa, kanisa lilikuwa lina umoja Hata katika tafsiri za Biblia. Ngoja nikuelekeze. Ndio maana Biblia unapoisoma unaweza ukasoma hapa habari za Yohana Ufunuo ambazo Roho alishuka akamshukia Yohana akamfunulia kwamba andika. Lakini kama hujaelewa vizuri habari ya Yohana katika Ufunuo, hiyo hiyo Biblia kupitia reference zake, kwa jinsi ambavyo Roho wa Mungu alivyowasaidia hawa waongozi walioweza kuziandika hizi Biblia, wakaweka na kitu kinaitwa reference. Zile reference ukiandika pale unakuta pale, ukasoma pale reference inakuelekeza kwamba hili fungu kama unataka kulielewa kwa upana alikuwa anamaanisha nini. Inakuchukua kutoka kwenye Ufunuo alafu inakupeleka moja kwa moja labda kwenye kitabu cha Danieli. Utakutana na habari ya Danieli inazungumza habari kama ile ile yenye ufafanuzi zaidi kwa lugha zilizotumika zaidi, lakini maana inakuletea kwa upana mkubwa, ndio uelewe kazi ya Roho Mtakatifu inavyokuwa. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya kanisa ambalo Kristo anakuja kulichukua. Halina mafundisho, yani fundisho moja lakini likawa na maana mbili tofauti. Hakuna eti njia mbili tofauti, eti hivi. Anasema kanisa la Mungu. Ngoja nimalizie hapa. Roho, fanyeni bidii katika kuhifadhi umoja uletwao na Roho kwa kuzingatia amani iliyo katikati yenu. Mstari wa 4, kuna mwili mmoja, roho mmoja, kama vile tumaini mliloitiwa na Mungu mmoja. Kuna Bwana mmoja, imani mmoja na ubatizo mmoja. Kuna Mungu mmoja na Baba wa wote, ambaye yuko juu ya wote, afanye kazi katika yote na yuko katika yote. Huenda hujanielewa, maana ndo naenda kumalizia hapa. Sikiliza, kuna mwili mmoja na roho moja, kama vile tumaini lililoitiwa na Mungu ni moja. Kuna Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Kuna Mungu mmoja na Baba wa wote, ambaye yuko juu ya wote, afanye kazi katika yote na yule katika yote. Kila mmoja wetu amepewa neema kadiri ya kipimo cha alichojaliwa na Kristo. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo katika imani hakuna njia mbili tofauti. Kwa kanisa linakuwa ambalo Kristo anakuja kulichukua, haya makundi mawili yana sifa ya Kristo, na hilo kanisa ambalo linakuja kuchukuliwa na Kristo ambalo ndio lina sifa ya kondoo lina tabia hii duniani kote, na hilo kanisa linapatikana duniani kote, haliko tu Tanzania hapo. Kwa hiyo namna ya kumuona Mungu katika dini na katika tabia ya Kristo, hilo kanisa la kweli la Mungu la Kristo ambalo litakuja kuchukuliwa lenye tabia ya Kristo ya kondoo linapatikana kila mahala. Lenyewe lina imani moja, sura moja, ubatizo mmoja, imani moja, maombi ya aina moja, mfumo mmoja, fasiri ya aina moja. Ndio lenye tabia ya Kristo ambalo ndo kanisa anakuja kulichukua, lenye sura ya kondoo, lenye mfano mwana kondoo, lenye kitu ambacho kinafanana kama Yesu Kristo, lina tabia za Kristo. Rafiki yangu, nataka nikwambie swali nalotaka nikwambie, natamani uelewe, hautaingia mbinguni kwa sababu ya dhehebu lako. Hautaingia mbinguni kwa sababu wewe ni mtu fulani. Hautaingia mbinguni kwa sababu wewe ni Muislamu. Hautaingia mbinguni kwa sababu wewe ni Mkeketili. Hautaingia mbinguni kwa sababu ni mtu fulani. Utaingia mbinguni kwa sababu ya tabia ya kondoo. Tabia ya kondoo ni ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo, na tabia zake zimeorodheshwa hapo, na hizo tabia hautazigundua na kanisa hilo hautaligundua kwa njia ya madhehebu. Utagundua kwa maelekezo ya Biblia. Kanisa la kweli la Mungu linazo tabia zinazosimamishwa katika tabia ya Kristo. Tabia ya Kristo ni ipi? Ni katika neno, kwamba unaishije. Kristo alisema hivi, Biblia inasema hivi. Yaani ngoja nikwambie, ukitaka Kuwa katika ile kanisa la kweli la Mungu linapatikana popote popote unaingia kwenye neno la Mungu, linaelekeza kila mahala, hilo kanisa unalipata. Tabia ya Kristo ni kuishi katika neno la Bwana. Unaweza ukazunguka kote duniani utafute kanisa la Mungu kwa njia ya madhehebu, hutopata, hautamuona Mungu. Hayuko kwenye dhehebu. Ni somo gumu sana ambalo unaweza ukachanganyikiwa, lakini nataka nikwambie hizi title za makanisa tumejipa sisi, na kanisa la Mungu haliko sehemu ya Tanzania tu au Marekani tu. Hapana, kanisa la Mungu lipo kila mahala, na mahala ulipo kanisa linapatikana. Mahala ulipo kwa njia ya neno lake utalijua kanisa la Mungu. Mahala ulipo kanisa la Mungu lipo, linapatikana kwa njia ya neno na sifa ambazo nimeziorodhesha hapa, na hayo masomo yangu ambayo nimeyafundisha hapo chini yenye sifa hizo na sifa za mbuzi, makanisa ya kishetani, hayo makanisa yote nayo nimeyaelezesha hapo. Sasa na swali nataka kukuuliza kama nilivyokuuliza mwanzo, je, wewe ni mbuzi au ni kondoo? Maana Yesu atakapokuja atachukua kondoo. Mimi najitahidi kuwa kondoo. Sasa na wewe ni kushauri, jitahidi uwe kondoo, kataa kuwa mbuzi. Muulize mume wako, wewe ni kondoo? Muulize mke wako hapo ulipo, wewe ni kondoo? Muulize ndugu yako, muulize mama yako, muulize mama yako, je, wewe ni kondoo? Siku moja mchekeshaji mmoja anaitwa Brother K akawa amekuja anaigiza, yuko kanisani, anaambia mwambie jirani yako wewe ni mwana kondoo, mwana wa kondoo. Sasa mwambie jirani yako wewe ni kondoo. Mwambia wewe ni kondoo. Lakini ni kweli Kristo amegawa makundi mawili atakayoyakuta ni kondoo na mbuzi. Na kondoo anamwakilisha mwana kondoo ambaye ndio Yesu Kristo. Tabia ya Yesu Kristo. Tabia ya Yesu Kristo ni kufata neno la Mungu linasema nini. Kanisa la Mungu linajulikana katika neno na mihimili ya neno la Mungu. Usipojaa katika neno la Mungu utolijua kanisa la Mungu la kweli ambalo ndo Kristo atakuja kulichukua katika makundi mawili haya. Na wengi wameenda kusali kwenye makanisa ya mbuzi. Wengi wana imani za mbuzi. Je, wewe uko katika imani ya mbuzi? Yesu anataka tuingie katika imani ya kondoo, kwa maana sisi ni wafuasi wa kondoo, wa mwana kondoo. Nipende kukusema tu kwamba Yesu anarudi na anakuja kuchukua, na atakapokuja atakuta makundi mawili, ni watakatifu na waasi. Ni vizuri ukasimama katika kundi la watakatifu ambalo ndo kundi pekee ambalo ataliweka kwenye mkono wa kuume. Natamani utafakari, je, unaishi sawasawa na neno lake ambalo litakufanya wewe uwe na sifa ya kuwekwa katika mkono wa kuume? Usiishi kwa sababu mchungaji amesema, usiishi kwa sababu nabii ametamka, usiishi kwa sababu mchungaji, nabii, mtume, askofu. Sikiliza, muda tulionao huu sio muda wa kuabudu mahala kwa sababu mchungaji amesema, kwa sababu mchungaji amesema, nabii amesema, mchungaji fulani fulani, kasi amesema. Sikiliza, hata mimi ninayehubiri hapa kila siku mnaonifuatilia, nimeshasema hivi, ukiona umenichuja kwenye maandiko matakatifu ninapungua, acha kunisikiliza, niweke pembeni. Natamani kila mchungaji umpime anapopungua katika neno, mweke pembeni. Imani inakuja kwa kusikia na kwa kutazama. Usiendelee kusikia, maana imani yako itajengwa kupitia upotofu wa mafundisho hayo.
Kwa ndio maana nasema kwamba lazima tuishi katika neno, maana neno litatujengea sifa za wafuasi wa Kristo ambao ndo makundi mawili hayo. Yesu anaandaa sasa hivi watu wake, analiandaa kundi. Jitahidi sana uwe miongoni mwa lile kundi ambalo Kristo anakuja kulifanyaje? Kulichukua. Kundi ambalo ataliweka kwenye mkono wa kuume. Lipo kundi ataliweka kwenye mkono wa kushoto. Na kisha lile kundi la mkono wa kuume ataliambia liingie katika uzima wa milele. Lile kundi la mkono wa kushoto ataliambia sasa ingia katika moto wa jehanamu. Sikiliza. Na Yesu Kristo akaorodhesha pale chini, ukiendelea kusoma, ya kwamba kuna ili kundi la mwana kondoo, kundi la mkono wa kulia lina sifa ambazo zinaonekana katika dunia, ni zinajali matakwa ya Kristo. Hazisikii tu neno, halitendi, bali linasikia na kutenda. Biblia inasema usiwe msikiaji na usitende. Hata wewe ambaye umenisikiliza ujumbe huu, fanya maamuzi ya kuishi katika ufuasi wa kondoo. Usikomee tu kusikiliza kisha ukayachana nayo. Fanya maamuzi, maana Kristo yuko njiani kuchukua kundi ambalo ni la kondoo. Sikia, anasema nilikuwa na njaa mkanilisha chakula, nilikuwa sina mavazi mkanipa mavazi. Anasema nilikuwa na kiu mkanipa maji ninywe. Kuna watu watamuuliza, inakuwaje Yesu, mbona hatukukuona? Akasema, mlipokuwa duniani mliwatendea watu kadha wa kadha, mlifanya mambo fulani fulani, mlikuwa mnanitendea mimi. Sikia nikwambie, nitoe wito katika wito wangu katika namna hii. Kama wewe unahitaji kukaa na kujikita zaidi kukaa katika sifa za huyu kondoo, kundi hili linalotengwa kuwa kondoo lenye mkono wa kuume wa Bwana, anza kutenda haya mambo. Mtumikie Mungu kwa mali zako, mtumikie Mungu kwa fedha zako, mtumikie Mungu nafasi aliyokupa, ili uwe na sifa kamilifu za kwenda. Saidia watu, tumikie Bwana wa mbingu na nchi, nenda mtumikie Yesu Kristo. Nataka nikwambie, nataka nikutangazie, saidia maskini, saidia, toa zaka na sadaka, acha kumwibia Mungu, tumikie Mungu kwa mali zako, saidia watu, jali, kuwa mnyenyekevu, penda ibada, jitahidi kutembea katika misingi ina uongozo na neno. Usiangalie wazazi wako walifanya nini, wachungaji wako wakubwa wanafanya nini. Sikiliza, tatizo ya watu wanaangalia wachungaji wakubwa. Angalia Biblia inasema nini. Lakini pia nikualike, kwa sababu wewe uko katika kundi la kondoo, hakikisha unaujenga ufalme. Namba zangu za simu ziko hapo ambazo zinapita ili kusudi kuhakikisha kazi hii kabla parapanda haijalia, tufae kuwaleta watu wengi waje katika lile kundi lenye sifa ya kondoo. Yesu analiandaa kundi lake atakalokuja kulichukua, lakini katika kuliandaa analiandaa kwa njia mbalimbali, na wewe unaweza ukawa miongoni mwa watu ambao watakaofanikisha kundi hilo kuliandaa kwa njia ya fedha yako. Tunaenda kujenga madhabahu, na kupitia hapa najua kwamba watu wengi wameokolewa. Tulikuwa hapa, sasa tunaenda kuijenga madhabahu iliyo special kwa ajili ya injili ya Kristo. Lakini wewe ambaye umezamilia pia kuwasogeza wengine waje katika kundi la kondoo, basi ni kusina kukuomba, fanya jambo moja: tumia mali zako, tumia fedha yako, tumia nafasi ulionayo, twende tukajenge madhabahu ili tuwalete watu wengi katika kundi la kondoo. Maana Yesu atakuta makundi mawili. Natamani uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa katika lile kundi la kondoo, na ile rafiki yako aisikie injili awepo katika kundi la kondoo. Weka imani ya kwamba pamoja na yote, pamoja na magumu unayopitia, pamoja na mateso unayopitia, amini ya kwamba Yesu analilia uwe katika kundi la kondoo. Nataka nikuombe sasa. Funika macho yako. Bwana wangu, ninakushukuru